Kwa kuhudhuria kwenye uzinduzi wa mtumishi wa Mungu Veronica Kimondo kwanza.
Tunashukuru Mungu ni mwema, bado tuko tunaendelea, kama unaona shamra shamra nyingi hapo zinaendelea ni vizuri.
Ndio, Sifael Mwabuka mtumishi wa Mungu, long time.
Tunashukuru Mungu. Yes, kabisa.
Long time sana, lakini sio sana hivyo. Vipi, unapenda kuzungumzia nini swala hili hapa la mtumishi wa Mungu Veronica Kimondo kwa uzinduzi wake hapa?
Niseme ni swala la baraka eh? Kutukusanya kwanza watu, hii ni out yetu eh?
Ndio.
Tunajisikia comfortable.
Ndio.
Na kama unaona kwanza watu na masefuria hapo kama ilivyokaa hapo manini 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 hayo inaitwa kwa kizungu.
Yeah.
Tunasubiri kwanza kula.
Ndio.
Katutoa wote, katufanya tujisikie angalau na sisi wa thamani.
Ndio.
Lakini kikubwa ni sana nimshukuru Mungu kwa ajili yake na kuamua kufanya kitendo hicho ni jambo kuonyesha kwamba mfano ameamua kufanya sherehe miaka 10 ya ndoa yake. Ni jinsi gani anawashawishi watu kwamba kuna uwezekano wa kusimama katika ndoa na mkaendelea vizuri na mkasimama kwa pamoja, pamoja na changamoto pengine zipo katika ndoa, lakini anatuonyesha mfano kwamba msiangalie changamoto, inawezekana.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Lakini la pili, tunazindua albamu yake kuhakikisha kwamba Kristo anaendelea kutangazwa.
Sawa sawa. Amen.
Kwa hiyo niko vizuri kabisa.
Amina. Sifael Mwabuka, wewe ni mtumishi wa Mungu. Veronica Kimondo sasa hivi ana mambo mawili, uzinduzi wa albamu yake, lakini pia shukrani ya ndoa yake. Vipi kwa upande wa Sifael Mwabuka? Lini anamshukuru Mungu kwa ndoa yake? Kwanza kumbe yupo hapa.
Ngoja nimwite bebi wangu naye hapo kwanza. Kuja bebi wangu, kuja hapa.
Mbona katukimbia?
Aje hapa, aje naonekane bebi wangu.
Hapo mmefanana kweli, wamefanana.
Tumefanana eh? Au kumbe ni mwenyewe mweupe?
We kidogo. Ndio. Bwana asifiwe.
Naam. Yes.
Bwana asifiwe. Amina. Hongera sana. Una mume mzuri. Ana hofu ya Mungu.
Handsome boy.
Handsome boy.
Yes.
Na wewe ni cute. Una cute wa Yesu hapa. Yesu kakupa wa kwako huyo.
Huyo wa kwangu sio wa mwingine, wa kwangu mwenyewe.
Wa kwako. Yesu kakupa wa kwako huyo.
Hakuna kufanana naye. Wewe tumefanana mimi na yeye.
Hebu kidogo sema you are mine, you are mine.
My wife.
Oh, hallelujah. Okay, tuambie wewe Sifael Mwabuka sasa mtumishi wa Mungu.
Amen. Now.
Ni lini sasa shukrani ya ndoa yenu na sisi tuje kama kiasi tuko
Sisi kama ilivyo kawaida yetu sasa, sisi tunaenda kwenye miaka 20.
Sawa.
Tukikamilisha miaka 20 ya ndoa yetu, tutafanya sherehe sasa.
Miaka 20. Sawa.
Kwa sasa bado sisi tumeacha 10, tusifanane na Vero. Yeye kapiga 10, sisi tunaenda kupiga 20.
Kwa sasa mko kwenye 10.
Sisi tuko kwenye 10 na kitu.
10 na kitu.
10 na kitu, tunasubiri ifike 20.
Hiyo kitu itaje kidogo.
14 hivi 15.
14, 15.
Tunaenda 15, 15 eh?
Hongera sana.
Tunaenda 13, 14. Tunaenda 14. Mwaka wa 14 kwenye ndoa.
14. Kwenye ndoa ya mtumishi wa Mungu Sifael Mwabuka mwaka wa 14 wanaenda sasa hivi. Na naamini tutahudhuria.
Na bado wabichi, unaona. Na bado tunaendelea.
Bado wabichi.
Bado vijana kabisa sisi hapa. Hatujazeeka kabisa, unaona kabebi kangu kalivyo.
Kwa nini, okay, kwa nini umeamua iwe miaka 20 na sio miaka 15 au
Unakaona? Tupishane na wengine. Sisi ni wakongwe kwenye ndoa. Sisi ni wakongwe bwana. Sisi ni wakongwe kwenye ndoa.
ndio?
Kwa lazima sisi tuonyeshe mfano kwamba tuna miaka 20.
Sawa.
Unaona? Na mimi na bebi wangu. Leo huyo nani bebi wangu muamini hivyo pokea.
Umetisha. Oh, haleluya. Nipo.
Warembo wako wengi tu, sijui unataka kutazama macho ya namna gani.
Baba nitazamishe.
Dada wako wengi wazuri tu.
Baba nitazamishe. Baba nionyeshe.
Mambo namna hiyo.